Naitwa Omar Musa Mkwarulo. Ni mkurugenzi wa kampuni ya Gahumbi and Company Limited. Sisi kampuni yetu inadili na mazao ya kilimo, mazao yote ya kilimo tuna export na tunazalisha wenyewe. Na hivi sasa nilikuwa nchini China kwa ajili ya maonyesho ya wasambazaji wa mbolea duniani, lakini vile vile na wauzaji wa bidhaa za kilimo. Kwa hivyo kwanza nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufungua fursa, kutufungulia njia. Na leo nimesikia hapa kuna semina ya wazalishaji wa bidhaa za kilimo, uvuvi na nishati kwa ajili ya kupeleka nchini Uingereza. Nimefika jana kutoka Uchina kuja Tanzania, lakini kaona hii fursa siwezi kuikosa, lazima ni participate kwa sababu ni jambo ambalo linanigusa na ni jambo ambalo tunahitaji sisi kama wazalishaji wa ndani kuweza kuattend masoko ya nje. Mpaka saizi nimeweza kutoa ajira ya vijana 50. Kwa mfano sisi ni wazalishaji wa mbegu za mahindi, mbegu za mpunga na mbegu za alizeti, lakini vile vile sisi tunazalisha mchele ambao tunahitaji ku export kwenda nchi za nje, na mchele wetu tunaozalisha sisi ni ile grade 1 non broken rice 98%. Kwa hiyo hii ni fursa moja nzuri sana kwetu na ambayo tunahitaji sasa kuiendeleza tuweze kuwapelekea mchele nchini Uingereza. Nashauri watu wengi turudi kwenye kilimo. Tusifikirie kupata pesa au kupata maendeleo ni kufungua duka, kuanzisha baa au kununua daradara. Ile mtaji unaweka kwenye daradara tuwekeze kwenye kilimo. Fursa ipo, watu wengi wanahitaji chakula, nchi nyingi zinahitaji chakula. Tanzania tukizalisha chakula kwa wingi tunaweza kupata maendeleo na tukavuna pesa za kigeni ambazo mpaka saa hizi ni changamoto kwa sababu hakuna export tunayoifanya. Kwa hiyo wengi tukifanya export tutaweza kupata pesa za kigeni kinyume na wengi tunafanya importation tu. Kwa hiyo nashauri vijana hasa wanaomaliza vyuo vikuu tusidharau kilimo, tutafute uwezeshaji, tuingie kwenye kilimo kwa wingi. Kilimo kinamkomboa mwananchi.